Hivyo. Punga power.
Power.
Sasa hii ni onyo.
Kali.
Onyo.
Kali.
Onyo.
Kali.
Kali Kwa nchi ya Tanzania na wananchi wa Tanzania.
Kwa rais.
Punga power.
Power.
Kuna kitu nimejaribu kuweka, nimeshindwa kuweka. Nikilala usiku naota ndoto, nikitembea kwa njia nasikia ndii ndani ya akili yangu. Punga power.
Power.
Mama Suluhu.
Nimejaribu kunyamaza nisiongee kitu, lakini nimeshindwa. Leo hii wacha niongee kinitoka. Punga power.
Sema.
Punga power. Punga power. Hii ni onyo kali kwa rais wa Tanzania na wananchi wa Tanzania. Juzi yule sio Samia Suluhu. Yule ni Samia sini suruali, sijui nimuite aje. Punga power. Juzi wakati rais wa Kenya amekaa pale Tanzania, nikaona yule mama muuaji Idi Amini mama ameua wa Tanzania tarehe 29 Oktoba, hatujasahau, aliua wa Tanzania zaidi ya 10,000. Punga power, punga power. Akaua Gen Z zaidi ya 10,000. Mama mwenye anazaa anasikia uchungu wa kuzaa. Punga power. Nikasikia akiambia Ruto ya kwamba eti akuje pia akuje kuua Gen Z wa Kenya.
Huyo mama raniwe.
Eti Ruto akuje kuua Gen Z wa ati anapeana advice, anapeana ushauri.
Laana zirudi kwako.
Punga power.
Power.
Wacha niambie Mama Samia Suluhu, hakuna siku Tanzania itakaa kama Kenya. Punga power. Na Kenya sio Tanzania, maana mahali Tanzania iko saa hii ni mahali miaka 80 tuliyopita huko nyuma 1960s wakati wa wakoloni. Punga power. Punga power. Wakati wa wakoloni 1960s ndio Tanzania iko na sisi tuko mbele miaka 80 na punga power. Punga power. Wakati wa beberu wakoloni walikuwa wanakaa kwetu, tunawafanyia kazi, wanatutwanga, wanatuua, wanatukejeli. Punga power. So Mama Samia Suluhu, huo upumbavu wa Kitanzania unaua una, by the way, punga power. Just imagine tarehe 29 Oktoba Mama Samia Suluhu aliua zaidi ya Watanzania 10,000 na akawasika wenyewe. So mpaka saa hii familia wanaomboleza wapendwa wao walikufa wakazikwa na huyo gaidi, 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 mama gaidi wa Kiafrika. Hatujasahau. Punga power, punga power. Mama kaa na akili. Kama una akili tutakufundisha akili. Punga power, punga power. Tutakufundisha tabia. Kumbuka Kenya ni capital city of East Africa. Punga power. Wewe angalia Afrika Mashariki ni nchi gani? Ni nchi gani iko na uhuru? Angalia hapa ni Kenya, tunaongea, tunakosoa rais, tunakosoa upinzani. Ya mwisho, wale viongozi wa Kenya wa upinzani, mimi ni mwanachama halisi wa chama cha upinzani hapa nchini Kenya. Punga power. So tuko pamoja kwa alternative opposition government. Punga power.
Power.
Lakini kuna upumbavu mwingine naona katikati ya chama yangu. Punga power.
Power.
Kama Rigathi Gachagua, kama Matiang'i, kama Martha Karua, kama Kalonzo, kama akina Sifuna, akina Orengo, tukae pamoja, maana tunayepigana naye sio mchache, tunamuelewa. Punga power. Tunayepigana naye sio, hebu niwaulize, punga power. Kama Ruto alikuwa nje ya serikali, Raila wakaungana na Uhuru, Uhuru akiwa ndio kiongozi wa nchi, punga power. Ruto akatoka nje akawatoa ndani.
Sasa ndio wamtoe ndani.
Punga power. Punga power.
Power.
Ndio nasema sisi kama watu wa upinzani tuwe pamoja. Mukifanya makosa eti timu Gachagua na timu Matiang'i na timu akina Sifuna, ndugu yangu Ruto atakuwa ndani mapema. Punga power.
Power.
Punga power.
Power.
Lakini nawasihi na kuwarai na kuwaomba ya kwamba sisi kama upinzani tushikane pamoja. Matiang'i, akina timu Sifuna, timu Martha Karua, timu Kalonzo, Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Asante sana Mr. Speaker. Ningeanza na hoja number 1 juu ya makubaliano ya Marekani na Kenya juu ya kuleta wagonjwa wa Ebola kutoka Marekani wakuje quarantine hapa Kenya. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Tangu Kenya izaliwe, tunajua Kenya kuna vitu tuna export na Kenya kuna vitu tuna import. Bunge power.
Power.
Tunajua sisi kama Kenya tuna export kitu kama majani chai, tuna export kitu kama kahawa, tuna export na vitu vingine kama soapstone among others. Bunge power.
Power.
Na tuna import kitu kama magari na vitu vingine za maana. Lakini tumeshangaa regime ya His Excellency the fifth President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, is a doctor.
Yeah.
Is a doctor.
He's a doctor.
Is a doctor.
Of what?
So, anapoenda kuleta wagonjwa wa virusi vya Ebola anakuja kuwatibu.
Of what? Of what? Mama kwa
Anakuja kuwatibu. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sijui kama ameelewa maana ya Ebola, jinsi madhara yake ni ikoaje. By the way, Ebola ni ugonjwa mbaya, inasemekana kulingana na wasomi wa madaktari ambao wanaelewa, Ebola haina tiba. So ikikupata uweke quarantine Ukufe.
Inapanda sahi. Ukiwa
Kama Ebola haijafika Kenya, Mheshimiwa Rais wetu, tunakuomba hayo maneno na virusi za Ebola, wacha wasungu wakufie kwao. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hoja namba 2.
Yaseme.
Kuna kijana ametoka kwa floor hapa amesema ya kwamba rais wetu Ruto amefanya mengi. Tunasemanga ya kwamba mugala muue na haki yake ni nini? Apewe. Ningepata nafasi ya kupea advice Ruto. Ningepata nafasi ya kupea advice Ruto. Ruto, in fact, Ruto ako na mdomo tamu kama sukari.
Kweli kweli.
Ruto angefanya kazi vile anaongea, ningempea two term.
Imekuwa first one.
Ruto angefanya kazi vile anaongea, two term.
Kweli.
So naambia Ruto, rudi, enda pitia your speeches, fanya kazi vile unaongea. Juzi alikuwa Kisii hapa, Bunge power.
Power.
Unasikia hapa nimewapea mamilioni, hapa nimewapea mamilioni. Vile alitoka mpaka saa hii hatujaona mamilioni. Suneka Airport hapa tuliona matrakta saa hii zimetoka. Bunge power.
Power.
Kulikuwa na njia mingi mingi, alikuwa na launch matrakta, saa hii hakuna. Bunge power.
Power.
Ruto angefanya kazi vile anaongea, ningekupea two term.
Ingekuwa mbaya.
But ungekuwa the best president among others. Lakini saa hii unaongea mambo tamu, unatupea hope, unatenga, lakini haufanyi. So kitu iko president, angalia speech zako vile unaongea, ufanye hivyo. Bunge power.
Power.
Sasa hii ni onyo.
Kali.
Onyo.
Kali.
Onyo kali Kwa nchi ya Tanzania na wananchi wa Tanzania.
Kali. Kwa rais.
Bunge power.
Power.
Kuna kitu nimejaribu kuweka, nimeshindwa kuweka. Nikilala usiku naota ndoto, nikitembea kwa njia nasikia ndii ndani ya akili yangu. Bunge power.
Power.
Mama Suluhu.
Nimejaribu kunyamaza nisiongee hii kitu, lakini nimeshindwa. Leo hii wacha niongee kinitoka. Bunge power.
Sema.
Bunge power.
Power.
Bunge power. Hii ni onyo kali kwa rais wa Tanzania na wananchi wa Tanzania. Juzi yule sio Samia Suluhu. Yule ni Samia sini suruali, sijui nimuite aje. Bunge power. Juzi wakati rais wa Kenya amekaa pale Tanzania, nikaona yule mama muuaji Idi Amin mama ameua Watanzania tarehe 29 Oktoba, hatujasahau, aliua Watanzania zaidi ya 10,000. Bunge power, bunge power. Akaua Gen Z zaidi ya 10,000. Mama mwenye anazaa anasikia uchungu wa kuzaa. Bunge power. Nikasikia akiambia Ruto ya kwamba eti akuje pia akuje kuua Gen Z wa Kenya.
Huyo mama laaniwe.
Eti Ruto akuje kuua Gen Z wa ati anapeana advice, anapeana ushauri.
Laana zirudi kwako.
Bunge power.
Power.
Wacha niambie Mama Samia Suluhu, hakuna siku Tanzania itakaa kama Kenya. Bunge power.